Mtazamaji wa Boncena Online TV, I hope uko good na unaendelea vizuri. Ni siku nyingine ndani ya exclusive interview tunakuwaga na watu makini, watu wanaofanya vitu vizuri ambavyo wanafanya wewe unaenjoy huko mtaani. Na kama ulikuja subscribe Boncena Online TV, ningependa mtazamaji basi subscribe. Leo niko na Mnyamwezi mjanja wa mjini, alafu mtu fulani ambaye anapenda kuwavalisha watu. Kumbuka mwamba huyo alikuwa anamvalisha CEO wa WCB Diamond Platnumz, Simba, Baba Tifa, Baba Nilani. Bana, muoneshe ni nani bwana, karibu sana.
Umutima wanje niwe wautwaye, mukobwa mwiza wewe yandinda tujane mugacherere Agacherere mugacherere.
Mama. We. Mama.
Sinaga Christmas kila siku holiday, nanyuka pamba sio paka birthday, sibugi napiga misele, flight mavisa kwa Pele, wacha wapige kelele. Mami nimedata na yo busy body. Awuwa. Ah, kiuno chako nyuma matikiti maji, nikikona kama nimepigwa radi. Yo yo yo, I go by the name of Q Breezy Boy Msafi, mzazi wa mavazi, mkali wa hizi kazi, Superfly Dope. Siku hizi wananiita tarehe 1 asubuhi, jioni mwisho wa mwezi. Hala Q Boy.
Bana Q-Boy, kama ulivyoenjoy mtazamaji, huyo ndo Q-Boy. Kumbuka mwamba ni designer huyo. Bwana Q-Boy, karibu sana Boncena Online TV.
Okay, mi nitoe tu shukrani zangu kwa sababu most of the time unajua package kubwa tunaitegemea kwenu wadau ambao mnatuwezesha sauti zetu ziwafikie watu ambao wanahitaji kujua Q-Boy kafanya nini, Q-Boy anaendeleaje, Q-Boy ameandaa nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja tu ya kutoa pongezi kwa sababu mziki wetu unahitaji watu kama nyinyi zaidi ya milioni 1 mziki wetu ili uweze kupata platform kubwa ili tuweze kuwa kama wenzetu, kama wanavyozingatia vipaza sauti ndio vinatufanya sisi wadau waweze kutupokea na kuweza kujua nini tunachokifanya, hususan kama mimi na kazi mpya, umeona, umeniwezesha mimi kuwafanya wadau waweze kujua nini kinachoendelea kwenye ukurasa wa Instagram, YouTube ya Q-Boy.
Sure.
Na kama kuna mtu hawezi kuwa na simu, hawezi kuwa na kitu chochote, lakini redio atasikia, na katika kusikia ujumbe huu akajua kwamba kumbe Mnyamwezi ameachia dude, acha tuende tulifuatilie na kuweza kutoa sapoti mbalimbali na kuweza kulifikisha mbali.
Yeah. Okay. Mtazamaji, Q-Boy kwanza nashukuru sana. Sio kwa niaba yangu mimi tu, Boncena Online TV, vyombo vyote vya habari ambavyo vinasaidia na kupushi kazi za wasanii na kuwapa support kwa namna moja ama nyingine. Q-Boy amewashukuru wote kwa niaba, lakini kashukuru kupitia Boncena Online TV. Bwana Q-Boy, kwanza tueleze kwa sasa hivi Q-Boy anaishi vipi? Maana tukupo namjua Q-Boy akiwepo Wasafi na baada ya kuzinguliana na Wasafi. Sasa hivi Q-Boy anaishi vipi?
Q-Boy ni kijana ambaye ni mtafutaji, kijana ambaye anapambana, kijana ambaye yupo kwa ajili ya kuitengeneza future yake ya kesho, na yupo juu ya kuwasaidia vijana ambao wao pia wanapambana na kuweza kuzitafuta au kuzikamilisha ndoto zao. Kwa hiyo kijana ni Q-Boy ni kijana ambaye anahitaji umoja au support ya umoja wa vijana tuweze kusapotiana, kwa sababu mziki wetu unahitaji tuweze kufikisha mbali na hatuwezi kufika bila kushikana mikono.
Okay.
Kwa hiyo Q-Boy ni kijana, ukizungumzia Q-Boy utazungumzia tu ni kijana ambaye anapambana, japokuwa ni kijana ambaye yupo kwenye management, yupo kwenye kampuni kubwa, hapana. Ni kijana ambaye yeye wanasemaga one man army. Ni kijana, ni askari ambaye anahitaji kufikisha ujumbe kwa hali na mali ili aweze kupata kipato chake kupitia njia ya huu muziki na kuacha harakati za kuanza kuplani kwamba bana kuna mtu ana nyumba yake ana gari yake twende tumuibie.
Yeah.
Ni kijana ambaye ana harakati za kujenga na kuweza kuinua vipaji au kuifikisha talent mbali sana.
Okay. Tumzungumzie Q-Boy kutoka kwenye management yake ya mwanzo ambapo mimi pia nilikufahamu kupitia hiyo management. Una mpango wote wa ku please kurudi Wasafi?
Nafikiri nimeshafanya interview nyingi sana, nyingi sana. Na hichi kitu mara nyingi paka imekuwa over sasa. Unajua kitu ukikisema sana paka inaonekana watu wanakuwa wanaona sasa, mzee hebu tuletee kitu kingine sasa. Ila ni moja ya watu ambao waliniintroduce kwenye muziki, ni moja ya watu ambao walinitambulisha mpaka leo unanisikia, unanijua Kutokana nao watu. Ni hapo juzi tu, sio mbali sana, nyuma siku 2-3 zilizopita nilifanya interview na nani vituo kibao vya aina ya kufikisha ujumbe namna gani naweza kuwataka radhi, kwa sababu ukizingatia mziki wetu unahitaji ufike mbali, na wewe kama una tatizo na mtu baina yako, jitahidi uweze kulisolve lile tatizo ili uweze kutengeneza mahusiano mazuri kati yako na yeye. Huwezi jua yeye atakusaidia kukutoa hapa ulipo na kukufikisha mbali. Kwa hiyo kama kuna tofauti zenu kati yenu, baina yenu, hauwezi kupata msaada wote kwa sababu bado still atakuona tu kwamba we ni tatizo. Kwa hiyo najikaza au najitahidi kuweza kuwataka radhi wale wote ambao niliwakosea, hususan wale viongozi wangu, CEO Bwana Diamond Platnumz na wale wote ambao nilikuwa nafanya nao kazi, ni kwa kutaka iweze kuwa amani na uwepo upendo.
Q-Boy, kwa kumaliza utofauti na watu ni vizuri sana ili uweze kumove. Na tukiangalia upande wa Wasafi, na kuna kiongozi wetu ambaye ni rais wetu wa mkoa, yani baba yetu wa mkoa ambaye ni Paul Makonda, inasemekana kuwa ni mlezi wa Wasafi. Na wewe umetoka pale Wasafi. Je, ushawahi kumfuata Mheshimiwa Paul Makonda kwamba akusaidie kuongea na ndugu zako ambao uliwakosea kwa namna moja au nyingine mkawa tofauti, yeye kama baba mlezi akusaidie kijana wake ili mkutoa utofauti? Ushawahi kufanya kitu kama hicho?
Na kikweli nisi muongo, sijawahi fanya kitu kama hicho, lakini moja ya ujumbe, unajua swala la mimi kufanya in public si kwamba nimeshindwa kufanya hata nyuma mgongo, kwamba nyuma ya kamera ni sizungumzii swala la kuwataka radhi au kuomba msamaha WCB. Ni kwa sababu ni moja ya kuweka wazi kwa mtu ambaye ataona kwamba ili jambo, unajua msamaha ni jambo la amani baina yako na yule mliokosana.
Yeah.
Kwa hiyo ujumbe huu ikiwa utamfikia au ikiwa ataupokea yeye kama mlezi, ni kwamba anaweza kuupeleka yeye kama mlezi kwa kuweka suluhisho au akaupuuzia. Kwa hiyo atakuwa na majukumu ya yeye kama yeye, lakini kutokana mimi naamini kwamba kiongozi wetu yupo kwa sababu ya kujenga na kuona vijana tunafanya vitu vingi sana ili tuweze kuendelea. Ila ni pili niseme tu moja ya kutokufika kwake inaweza kuwa ni mapungufu, kwa sababu unajua mtu ana majukumu, ana vitu vingi sana, mpaka mimi aje kunisikiza nitakuja kujikuta kwamba kwenye ratiba ya schedule yangu mimi nije kukutana naye inawezekana ni Desemba ya mwaka huu. Kwa hiyo mpaka Desemba kwangu mi bado still nitaona kuwa bado nachelewa. Ila ni moja tu, unapofanya interview mimi naamini watu wapo Instagram, watu wapo kila sehemu. Kwa hiyo ujumbe unafika faster kuliko kuchelewesha kama ilivyokuwa. Ila pia ni moja ya kuonyesha tu kwamba ni kutaka amani, ni kutaka upendo na tuweze kusaidiana, kwa sababu mziki wetu unahitaji tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana na kupeana mashafu. Kama unavyojua bado vijana tunahitaji kuona kwamba ndugu yangu kuna sehemu unaweza kufiti hapa.
Yeah.
Lakini kama nimekukunjia siwezi kukupa nafasi ile.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya kuonyesha kwamba panapo au palipokuwa amani, palipokuwa umoja, jambo linafanyika.
Kwa kweli.
Ila naamini kwamba ujumbe hata ukimfikia hata sasa hivi au popote alipo, aelewe tu kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Q Boy Msafi, ni moja ya kijana ambaye alitambua wapi alikosea na kuweza kuomba samahani. Na sio tu WCB, wale watu ambao wananizunguka mimi nishawahi kuwakosea au nikafanya jambo ambalo hawakupendezwa nalo, alafu mimi nikajua kwamba nipo right, mimi nawataka radhi, na tuendelee kupeana baraka au kunjuliana ili baraka pia ziendelee, kwa sababu Mungu anapenda kumuona mja wake akiwa kwenye mazingira ya upendo na amani pia.
Mtazamaji, Q Boy kaeleza mambo mazuri, ambapo pointi kubwa ni kwamba kwa baba mlezi ambaye ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mlezi wa Wasafi, naye na imani pia akasikia kwamba kilio cha Q Boy kama baba mlezi na kiongozi wetu yuko makini na anasikiliza na ni msikivu na anajali, na ina imani kwa ulichokiongea atakuwa kaelewa na anaelewa kwamba kijana wake wapi umekosea. Tuachane na masuala ya msamaha na makosa uliyoyafanya. Bwana Q Boy, kwanza mimi wacha nikupongeze. Mtazamaji, Q Boy kuna kitu kakifanya ni kikubwa sana ambacho mimi nimeona kwenye kazi yake mpya. Bwana, kwanza hongera sana Q Boy.
Asante sana bro. Asante sana na
Hongera brother. Unajua yani kwa jinsi situation ambayo umepitia na mambo ambayo afu sijategemea kama kitu hicho unaweza kufanya kikubwa sana bro.
mimi naamini njaa ni mwalimu mkubwa sana. Njaa inaweza kukufanya ukafanya vitu vingi ukajikuta labda unachokifanya unaona ni magic, kwa sababu ukizingatia kama hii ngoma yangu My Weapon ni ngoma nimeifanya nikiwa kwenye situation ngumu sana, kiasi ya kwamba angekuwa mtu ni dhaifu hata studio asingekuwepo, angekuwa analala tu na anaamka, au kama angekuwa mlevi angelewa sana, au kama ni mtu anakula madawa, anavuta madawa, anavuta bangi, angevuta sana.
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye niliona kwamba ama tatizo yangu acha niyapeleke studio na kuweza kutengeneza kitu ambacho kitanifanya mimi kuboresha kazi ambayo nilikuwa naifanya. Kwa hiyo mi changamoto zinaponitembelea haiwi ni moja ya kunikatisha tamaa, inakuwa ni moja ya kunipa motivation ya mimi niweze kufanya kazi nzuri.
Yeah.
Sasa ni kwamba nashukuru mapokezi yake pia yana ni surprise, ujue nakutana mtu anavyoniambia ameipokea ile ngoma, na mimi nikitazama situation ambayo nilikuwa nayo naweza kusema da, sina la kufanya, na ni zaidi tu ya kumshukuru Mungu, maana Mungu anafanyaga miujiza, anaweza kufanya kitu kiwezekane ambacho watu walikuwa wanaona kama hakiwezekani
Okay. Ni kitu ambacho mi naona ni kweli ni miracle au miujiza naweza tukasema, kwa sababu Q Boy nilimzoea mimi katika kazi zake. Kwanza mle umebadilika sana. Ni kitu gani kimechofanya wewe umebadilika, umekuwa tofauti na umefanya kitu kikubwa kama kile?
sana. Okay, point ni kwamba unapokuwa unafanya mziki ni biashara, na biashara unapokuwa tuseme ni biashara ya matunda, watu unapowazoelesha matunda wanakuwa wanahitaji waone maepo au mahembe au biashara nyingine tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapokuja tu na biashara ile ile ya kila siku, watu wanakuwa wanataka wawafate wale wenye biashara nyingine kwa sababu ile bidhaa yako imezoeleka.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu ipo tofauti na watu wanavyokuwa wanafikiria, kwa sababu mimi natazama ngoma nilivyoifanya mwaka jana, nao niwaletee tena ngoma ifanane na ile nilofanya mwaka jana.
Yeah.
Kwa hiyo nitakuwa sionyeshi kwamba napiga hatua, bali narudi mguu saa.
Kweli. Unakuwa umerudi upo pale pale.
So nahitaji mtu aone utofauti wa Q Boy mwaka jana alikuwa kwenye mfumo huu na hivi sasa yuko hapa. Kwa hiyo natengeneza formula ya kumfanya mdau, mteja, msikilizaji aweze kupata ladha ya kuona kwamba Q Boy ni mtu ambaye anazidi kutuongezea maflavor.
Okay.
Kama unavyojua, unapoleta vanilla mtu anahitaji asikie na strawberry. Kwa hiyo ni mtu wa kubadilisha badilisha zile ladha ili mtu aweze kupenda bidhaa anayomwekea sokoni.
Okay. Katika kazi yako ile mpya nilivyokuwa naiangalia, kuna kitu ambacho mimi umenishangaza sana mpaka nikaona kwanza bwana inabidi nimtafute sana Q nifanye naye hichi kitu. Niliona upo juu alafu helicopter inakuacha. Ni kwa nini umetumia helicopter kwenye nyimbo yako ile mpya, kazi yako mpya ile muziki?
No, point, unajua unapokuwa unafanya kitu madirekta wengi sana tumekuwa na mapungufu, hususan madirekta wa Bongo, kwa sababu mi ni mtu ambaye na kila msanii yoyote ambaye anaitoa kazi yake mpya huwa najitahidi kuifuatilia, au kama nikiweza na pia naweza kuishare popote kwenye status na popote, ili mradi kwamba mziki ufike. Lakini pia anapotoa mwenzako kazi unakuwa unatizama wapi mapungufu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji creativity. Napotoa kazi yangu mimi izingatie pale kwenye ile video kuna mtu amevaa miwani, kuna sigara, kuna vitu vingi, yani vitu vingi.
Yeah, nimeona vitu unique, yeah.
Kwa hiyo nahitaji kuweka creativity ambazo macho ya mdau au macho ya mtazamaji yasiboeke kwa kutazama, yaone kwamba ni kitu kipya, kwa sababu macho yanapenda kila siku kitu kipya. Lakini anapokuwa anaona tu location, swimming pool, sijui kuna apartment, kuna sofa, kuna wallpaper, sijui kuna nini, Anakuwa anaona kwamba mbona kama kwenye video ya mtu fulani. Kwa hiyo inajirudia, unamfanya mtu macho ya, yani kama vitamin fulani unakuwa umuongezei.
Ile inakuwa inajirudia.
Na wewe mwenyewe unajua macho yana sensa kubwa, yanapopeleka kwenye akili, akili inaleta kumbukumbu kwamba hichi kitu nishawahi kukiona wapi.
Yeah.
Lakini macho yanapopeleka kwenye akili, akili inakataa, we hii ni creativity mpya. Kwa hiyo mtu anakuona kwamba unachokifanya ubahatishi, kwamba haujaenda tu location na kushuti na kuondoka.
Mpya.
Hapana, umeenda location na ukajua nini unachokifanya. Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao nafanya creativity kwenye kazi zangu, japokuwa zinakuwa sio budget kubwa sana kiasi ya kwamba, ila nakuaminisha kwamba nachokifanya leo, unachokiangalia kwenye video yangu, ningekuwa na double ya budget ya hicho nilichokifanya, ningefanya zaidi ya hicho unachokiona.
Okay. Mtazamaji, na kusii na kushauri, fuatilia sana kazi mpya ya Q-Boy kwa sababu kafanya maajabu mengi. Mimi binafsi nimeenjoy.
Kweli.
Sijui wewe kama hujaililia au kafanya vipi na ukamtafuta Q-Boy kwa kucomment kazi yake, mfuatilie kwenye YouTube channel yake na pale pia subscribe. Q-Boy, kwa kumalizia, una kitu gani hasa ambacho yani kiko moyoni kwako kwamba mimi nataka niongee na Watanzania huu mwaka waelewe? Hebu ongea kupitia Boncena Online TV watu wajue Q-Boy, yani cha dukuduku lako au kitu gani hasa ulipanga kuongea?
Mi dukuduku langu tu ni moja ya kuzungumzia, jamani, tuendelee kuwasupport vijana wetu kwenye swala la mziki na kuacha kutengeneza matabaka kwamba mtu kama hayupo sehemu fulani hawezi kutoka. Kama ukizingatia this time, zamani tulikuwa tunaona wasanii wanakuja tu hatujui wanatoka kwenye lebo gani, ila wanaingia kwenye ramani.
Yeah.
Lakini this time mpaka utoke sehemu fulani ndio watu wanakuzingatia na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Vitu ambavyo vinawafanya vijana ambao wapo wana kipato cha chini wanapambana kufanya mziki mzuri na kuweza kuleta kizazi kipya. Kwa hiyo kizazi kipya tusikiui kwa kutengeneza matimu ya kuonyesha kwamba waliokuwepo ndio wao na watakaokuja watakuwa kwa wale wale waliokuwepo. Kitu ambacho sio kizuri kwa mziki wetu. Tunahitaji kuwasapoti vijana, kusapoti mziki mzuri na kuweza kuwasapoti wale ambao tunaona wanajituma. Ukizingatia, mimi namuomba Mungu tu atujalie, kwa sababu this time unajua Bongo hatuna kitu kinaitwa tuzo ya kuonyesha kwamba msanii amepambana na paka pale alipofikia hapa anafaa kupewa tuzo, kwa sababu tuzo inakuongeza, inakupa motivation ya kazi we uweze kutengeneza kitu zaidi ya ulichokifanya jana. Sasa vitu kama hizo vinahitaji kwenye sanaa yetu na tunahitaji support kubwa. Kama unavyojua msanii bado ana fan base kubwa, anahitaji kusapotiwa na ndugu zake ili kesho tukienda MTV, tukienda BET, tukienda wapi, twende kama team, kama ndugu zetu wa West Africa wanaenda kama 15, 16, Bongo tunaenda wawili watatu, which means ni bado tuna mapungufu. Sanaa yetu inahitaji kupeana support. Naamini tuna mapungufu mengi mpaka production zetu bado zipo chini kutokana na location na vifaa tunavyovitumia vinakuwa ni, wengine wanasema ni local, lakini sio local, ni moja ya kuwaonyesha kwamba sisi tunaweza, lakini kuna sababu mbili tatu ambazo zinatusababisha sisi tusifike. Mi tu nitoe shukrani kwenu na nawaombeni kabisa. Kazi niloitoa ni kwamba ni mwanzo wa kuonyesha namna gani au kiasi gani napambana ili niweze kutengeneza mziki wetu uweze kuleta picha nyingine tofauti, hususan mziki wetu wa Bongo, kwa sababu kuna vitu vingi sana huwa tunaigaiga kupitia njia ya mziki wa watu wa nje, lakini sisi tunapo create kitu chetu mtu anasema Tanzania kuna mtu anaitwa Q-Boy, mbona anafanya kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ingia pale na uweze kuacha comment. Naamini pia kuna habari ambayo ni bad news, pia nilipoteza account yangu mimi ya Instagram nilikuwa natumia, ilikuwa na watu wengi sana, lakini nilikuwa nahisi taabu, ndugu zangu lazima niwape information na kujua Q-Boy anafanya nini au kinachoendelea ni nini.
Okay.
Unaweza kunicheki pale kwenye QBoyMsafi_TZ, pia YouTube ukanifuatilia pale, naenda tu kwa jina la Q-Boy ukaicheki video. Naamini sihitaji niongee sana, nahitaji wewe ndio uwe muongezi wa, uwe na maongezi ya kuongea kuhusiana na video. Naamini sio perfect sana, lakini naweza kusema nimejitahidi kupiga hatua ya pale ya kiasi cha uwezo ambapo nilipofikia. Kwa hiyo mi niseme tu sina mengi, nitoe tu shukrani, endeleeni kutusupport, endeleeni kutupa moyo hivyo hivyo, na kama unavyojua mziki hauna mwenyewe, ila cha muhimu ni kupambana, na hatuwezi kupambana bila nyinyi ambao mnatupa support.
Yeah.
Tushikeni mkono, mapungufu yetu tuonyesheni.
Sehemu ambapo mnaweza kutukosoa, tukosoeni tuweze kufika. Naamini hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kwanza pole sana ndugu yangu kwa kuibiwa akaunti. Bana, uliyemfanyia hivyo Q Boy umemlostisha sana, so fair. Lakini kuna kazi sio kuwa na changamoto, ni changamoto.
Ndio.
Usivunjike moyo. Cha msingi kama hivyo, na umesema so perfect, mimi naona kazi yako ni perfect. Mtazamaji amefanya bonge la kazi, bonge la kazi ni perfect sana. Ila ninachokusii, subscribe Boncena Online TV na ushare na kucomment kuhusiana na Q Boy Msafi alichokiongea. Wewe mtazamaji unakionaje? Je, yuko sahihi kwa mazungumzo yake au kuna sehemu kweli kasa? Unajua nini kuhusiana na Q Boy? Basi dondosha comment yako chini hapo kupitia Boncena Online TV. Mfuatilie pia Q Boy Msafi kwenye akaunti yake ya Instagram page yake. Hivyo tupo hivyo kwa ajili ya kusapotiana kupitia Boncena Online TV. Kama wewe pia una kipaji chako na kazi yako yoyote, njoo Boncena Online TV, tutakupushi kama hivi tunavyosaidiana. Na wewe pia tupushi sisi kwa kucomment, kwa kufollow Instagram page zetu. Asante sana. Nilikuwa na Q Boy Msafi all the way from yeye binafsi anapambana. Au vipi?
Yes sir, yes sir, yes sir.
Asante sana.
Holla at your boy.